Kuna baadhi ya watu wanadhania kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kumleta mwanadamu katika haya maisha ya dunia umeishia katika suala la harakati za mwanadamu katika haya maisha, haya maisha ambayo ni mafupi sana. Mwanadamu anaishi, anatafuta, alafu anafariki na kila jambo limeishia hapo. Hakuna mwendelezo mwingine, kuna kuja kizazi kingine wanaishi kadhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa ufahamu huu, akasema katika Qur'ani, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un fata'ala Allahu almalikul haq. Hivi mnadhania tumekuumbeni na tukakuleteni katika ardhi kwa huu mchezo? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaita haya maisha ambayo mwanadamu anaishi, anahangaika katika kutafuta mafanikio ya kimaisha, anaweza hata asifikie, bali wengi katika sisi wanadamu ni wachache ambao wanafikia katika hilo lengo ambalo linaitwa fulani amefanikiwa. Kwa hivyo vipimo vyetu vya kidunia vya kuyapima mafanikio, namaanisha kipimo cha kuyapima mafanikio katika vitu vichache, kwenye kupata pesa ili mtu apate chakula kizuri, makazi mazuri, usafiri mzuri, matibabu na mengineyo. Hata kama katika haya maisha utafikia katika hivyo viwango vinavyoitwa ni vya mafanikio, bado maisha haya yamejaa matatizo chungu mzima.